Mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Joseph Mbilinyi amepata kura 37,591 na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Daktari Tulia Ackson amepata kura 75,225. Na hivyo kwa mujibu wa kanuni niliyoitamka hapo awali, sasa namtamka kuwa ndiye mbunge aliyechaguliwa na wananchi wa jimbo la Mbeya Mjini. Tulia Ackson, daktari. Hongera sana kuchaguliwa kuwa mbunge.
Mheshimiwa, umekuwa ni mteule wa bunge jimbo la Mbeya Mjini.
Wapi? Mimi yani siwezi nikakata tiketi ya saa ya pacha ya saa 6 kwa sababu tumeshamaliza, ila huku Mbeya lazima nirudi Dar es Salaam sasa hivi.
Wananchi wana matumaini gani kwako?
Wananchi wategemee utekelezaji wa yale ambayo tumeahidi kama chama, kwa maana ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hata yale ambayo nimekuwa nikisema kwamba nitayatekeleza kama mbunge wa kujiongeza, wayategemee nitayatekeleza.
Kwa hiyo nitaondoka Dar es Salaam hiyo saa ngapi kwa sababu nilikata ile nauli saa 9. Sasa naona itakuwa mbali sana, niingie Costa.
Mimi huwa sio mtu wa maneno mengi, lakini huwa ni mtu wa kazi. Kwa hiyo watarajie kazi nzuri ya uwakilishi bungeni, ambako ninawashukuru wananchi kwa kunipa kura nyingi. Kwa hiyo nitafanya hiyo kazi kwa uaminifu kabisa.
Changamoto nyingi umepitia katika mchakato mzima wa kufikia hatua hii, labda una lipi la kuzungumza?
Changamoto zimekuwa nyingi, nadhani nitajaribu kuzizungumzia kwa siku zijazo, lakini kwa siku ya leo mchakato ulikuwa ni mrefu sana. Pamoja na huo urefu, changamoto huwa ni nyingi, ila mi namshukuru Mungu, changamoto nyingi hazikunipitia. Wengine huwa wanapata changamoto ya kiafya na nini, lakini niko vizuri. Kwa nawashukuru watumishi wa Mungu kwa maombi yao, kwa dini zote. Na kwa muktadha huo, changamoto zilizojitokeza labda ni hizo za watu kuzungumza maneno ambayo si kweli kwa ajili ya tu kuanzisha mambo ambayo huku kwenye siasa tunaita propaganda, ili wao wapate kura kwa kuonyesha mtu mwingine ana madhaifu fulani, lakini wakati wao uhalisia wanaufahamu si kweli. Sasa hayo kidogo yamenisumbua mimi kama mtu ambaye sio mzoefu sana kwenye siasa. Sitaraji yani mtu mzima aanze kuongea uongo kwa sababu tu anataka kura. Sasa mambo kama hayo kidogo pengine ndio changamoto kubwa, na mengine pengine ni yale matusi ambayo pia watu wazima wanatukana watu wazima wengine kwenye majukwaa. Hayo nayo yamesumbua kwa maana kwamba ni vitu ambavyo huvitarajii kwamba mtu anaweza akapanda jukwaani kwa ajili ya kumtukana mtu mwingine. Ni hayo ya kawaida. Mengine pengine ni hayo ya kubeza kwamba huyu ni mwanamke na vitu kama hivyo, lakini tumejaribu kuambia wanambeya kwamba kwenye utendaji kazi, kwenye uwakilishi hakuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke, wote wanaenda kuwawakilisha binadamu wa aina zote. Kwa hiyo na wananchi nafikiri wametuelewa, ndio maana wametupa kura nyingi za kishindo kabisa, na mimi ninawashukuru kwa hilo.
Mchakato wa kutangaza umetumia takriban siku nzima mpaka asubuhi, kuanzia jana mpaka leo asubuhi. Labda hili unaweza kulizungumziaje? Labda kuna sehemu ambayo inafaa tume iboreshe au irekebishe, iweke mambo sawa ili mambo yaende bila vikwazo vya namna hii.
Kwa jimbo kama hili, jimbo ni kubwa kwa maana kwamba lina vituo vingi 760. Kwa hiyo jambo kama hili la kuchelewa kutangaza lilitarajiwa. Haiyumkiniki kwamba vituo vyote 770 vinaweza kuwa vimemaliza kazi katika saa chache, na hivi vituo manake na vyenyewe vina wapiga kura wengi, kwa lazima wale wote wapige kura, alafu vianze kuhesabiwa, alafu vikafanyiwe majumuisho kwenye kata, alafu ndio vije kwenye jimbo. Kwa hiyo mchakato wamejitahidi kwa kadri walivyoweza, japokuwa sasa mimi kama sehemu ya wagombea tungetamani matokeo yatangazwe haraka zaidi, lakini sasa ule uharaka lazima uendane na uhalisia, lakini pia ule yani tuseme sio tu uhalisia, ukweli wa mambo ulivyo kule kwenye vituo, kwa sababu sasa wakifanya haraka unaweza kufanya makosa ukakuta kuna kura zako wamempa mtu mwingine kwa bahati mbaya, kwa maana ya kuingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo mimi sijaona kama ni jambo la kusikitika labda kwamba imechukua muda mrefu, ni kwa sababu ya uhalisia wa vituo viko vingi. Labda safari ijayo ni kujaribu kuangalia uwezekano sasa wa pengine kujaribu kuweka utaratibu ambao kule kwenye vituo matokeo yatakuwa kishajumlishwa kule, labda anakuja sasa huku moja kwa moja na vitu kama hivyo. Kwa kweli nayo makundi mengi ya kuyashukuru, lakini kwa yale machache ambayo naweza nikayazungumza kwa siku ya leo, kwa sababu kama nilivyosema nitapata fursa ya kutoa shukrani zangu mahususi. Lakini kwa siku ya leo mchakato huu umekuwa mrefu sana na ulianzia tuseme ndani ya chama. Kwa hiyo chama changu, Chama cha Mapinduzi, nikishukuru sana ngazi zote za uongozi. Tunayo ngazi yetu ya wilaya, kwa sababu mimi ni mbunge wa jimbo, kwa hiyo tunaanzia wilayani. Niwashukuru viongozi wangu wote wa wilaya na wote wanaoshuka kutoka hapo wilayani, kwa maana ya kata mpaka mabalozi, kila mmoja ameshiriki kwa ngazi yake. Lakini pia kulikuwa na wajumbe ambao wengine sio viongozi wa ngazi yoyote, lakini ni wajumbe wa mkutano. Kwa hiyo na wao walifanya uchaguzi ambao ulinipa mimi kura nyingi, na hizo haimaanishi kwamba ukipata kura nyingi lazima uwe wewe. Sasa hapo ni washukuru sana viongozi tena ambao vilipoanza vikao baada ya hizo kura walinisemea vyema. Kwa hivyo kila mtu akaona kwamba kuna sababu ya kumsimamisha Tulia. Kwa hiyo ninawashukuru tena viongozi wangu wa wilaya, lakini pia ngazi ya mkoa wametuongoza vizuri sana kwenye hizi kampeni kama nilivyozungumza wakati tunafunga, wametuongoza vizuri kwa maana ya uratibu, ushirikiano umekuwa mzuri, kwa hiyo tunawashukuru. Lakini pia ukiacha hawa wa mkoa, wako viongozi wangu ngazi ya taifa kwa maana ya kamati kuu na halmashauri kuu, wote wamefanya kazi vizuri. Mchakato ule wa ndani kabla sijarudishwa kuwa mshika bendera au mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia hata baada ya kurudishwa jina na kampeni kuanza, uratibu wao umeongoza vizuri mikoani na sasa hata wilayani wakapata uongozi mzuri wa mkoa kwa ngazi humu ndani ya chama. Kwa hiyo ninawashukuru kwa uratibu mzuri, kwa maana ya kwamba uratibu ulianzia vizuri taifani ukashuka mkoani na sasa wilaya imeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo huu ushindi kimsingi ni wa kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini juu ya hayo yote ni wa kila mwanachama wa Mbeya mjini na pia Mtanzania yote anayetutakia mema na maendeleo ya nchi hii. Kwa wote kwa ujumla ninawashukuru sana, lakini nitapata fursa ya kuongea maneno mengine zaidi hapo mbele, Mwenyezi Mungu akitujalia.
Inshallah, shukran.
Mjini tutegemee sasa kuona ni jiji ambalo linaenda kuwa senta ya ukanda wa SADC. Mbeya mjini tutegemee kwamba ni ukanda wa biashara, inakuwa hub of niseme southern part of Africa. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa kutoka katika jimbo letu la Mbeya mjini. Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza, wategemee miujiza Tanzania nzima, lakini miujiza ambayo haijaitokea toka umeanza mfumo wa vyama vingi, sasa unaenda kutokea sasa hivi katika Tanzania yetu kwa mambo mazito yaliyotokea.
Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe
30 ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.